Mara tena, ndugu pendwa mtazamaji na msikilizaji wa Toward Jesus TV, nikukaribishe katika jina la Yesu Kristo kwenye programu nzuri hii ya siku 10 za maombi ambazo zimeandaliwa na kanisa la Waadventista wa Sabato kwa ajili ya kuanza mwaka mpya wa 2025. Leo ni siku ya pili na somo linalosema utufundishe kuomba. Utufundishe kuomba. Fungu elekezi ni Luka 11:1. Ikawa alipokuwa mahali fulani akiomba, alipokwisha, mmoja kati ya wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe kusali. Tunadhani tunajua kuomba, hata watoto wanajua kuomba, lakini wanafunzi walipomtazama Yesu akiomba na walipolinganisha maombi yao na ya kwake, waligundua kuwa hawakujua jinsi ya kuomba. Ndivyo sababu waliofanya kusema tufundishe kuomba kwenye Luka 11:1. Tunafikiri kwamba kuomba ni jambo rahisi mno. Ndiyo, na ni kweli Mungu atasikiliza ombi rahisi kabisa, lakini katika mwaka 2025 lazima mimi pamoja na wewe tuendelee kuimarisha maisha yetu ya maombi. Maombi ni pumzi ya nafsi, ni siri ya nguvu za kiroho. Maombi ni muhimu na tena ni uhai. Dada White kwenye Testimonies for the Church, gombo la 7, ukurasa 194 anasema, kila asubuhi tumia muda ili kuanza kazi yako kwa maombi. Usifikiri kuwa muda huu ulipotea, ni muda utakaodumu hata milele. Kwa njia hii mafanikio na ushindi wa kiroho utapatikana. Mahali pengine kwenye Steps to Christ ukurasa wa 93 hadi 94 anasema Yesu mwenyewe alipoishi miongoni mwa wanadamu mara nyingi alikuwa katika maombi. Yeye ni kielelezo chetu katika mambo yote. Ubinadamu wake ulifanya maombi kuwa ni hitaji na fursa. Alipata furaha na faraja katika kujumuika kwa Baba yake. Na ikiwa Mwokozi wa wanadamu, mwana wa Mungu, alihisi hitaji la kuomba, ni jinsi gani basi wanadamu wanyonge watendao dhambi wanapaswa kuhisi umuhimu wa maombi ya bidii na ya kudumu. Tuombe sawa sawa na neno la Mungu. Baba, tunaomba utufundishe kuomba kama vile Yesu. Tunakiri kuwa na visingizio na kukengeushwa na kuwa na shughuli nyingi. Tusaidie kuchagua wakati na mahali pazuri pa kukutana nawe kila siku. Badilisha vipaumbele vyetu na uunde tabia mpya zinazotuongoza katika uwepo wako. Ndiyo Bwana Yesu, tuonyeshe namna ya kuomba kama ulivyoonyesha wanafunzi. Asante kwa mfano mzuri wa sala ya Bwana. Tuonyeshe jinsi ya kufanyilia maombi yetu na maisha yetu kwa mfano wako. Tunaomba utujaze na Roho Mtakatifu na usikie maombi yetu ili ubadilishe nyumba zetu, kazi zetu, kanisa letu, jamii letu na ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Ndugu pendwa, ombea watu ambao umeamua kuwaombea, wale watu saba au zaidi, na utume ujumbe huu kwa watu saba ama kwenye group saba, utaona atakachokufanyizia Mungu. Usikose kusubscribe, kulike na kushare.